It's me bin_Yusuf. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ambayo utaweza kujipatia masuala yote ya kimichezo na kiburudani, na hii ni dondoo za michezo kila siku utaipata kupitia hapa hapa Lokoma TV. So cha kufanya na cha msingi ni kusubscribe tu, na utakuwa unajipatia pale notification itakuwa inakujia pale juu tab. Unajua kabisa saizi tayari dondoo tayari ishapanda saizi, ngoja tucheki. Tukienda direct tunaanza na swala la Simba tunawajibika pamoja. Klabu ya Simba SC imezindua rasmi kampeni iliyopewa jina la Tunawajibika Pamoja kwa ajili ya mashabiki wake kuchangia kiasi cha fedha ili kulipa faini Tanzania shilingi milioni 101 waliotozwa na shirikisho la soka CAF kufuatia mashabiki wake kufanya fujo kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien, ambapo klabu hiyo imetoa akaunti za kuchangia kiasi hicho. Lakini pia tumekuja na kampeni. Huyo ni Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba SC, anasema kwamba tumekuja na kampeni maalum ambayo hii imeombwa na mashabiki wenyewe wakitaka kuwajibika baada ya kufanya makosa yale. Tumewaletea mfumo wa kuchangia ili kitakachopatikana twende tukalipe faini na Simba Sports Club ibaki salama. Kampeni hiyo tumeipa jina la Tunawajibika Pamoja. Lakini hakuishia hapo tu, akaendelea kwa kusema, natoa rai kwa wanasimba asiye kutokea mwanasimba wa kuchangisha kwamba kikifika kiasi fulani tutapeleka ofisini. Kila mwanasimba atume fedha yake moja kwa moja kwenye namba ya ofisi ambayo imetolewa. Yaani hapa imetolewa rai kwamba sio asije wakatokea watu wengine wa pembeni wakawa wanasema kwamba tuchangishe ikifika milioni 10 ndio tuipeleke ofisini. Hapana, hata kama una 1000, 2000, 500, wewe itume direct katika namba ya kampuni ya Simba Sports Club. Lakini pia zoezi letu tumeliweka kwa muda, sio kwa kiwango. Kwa hiyo kama ikifika milioni 100 na muda bado tutawaachia wanasimba. Wanapaswa kuonyesha nguvu yao, wanapaswa kusimama na timu yao. Lakini baada ya hiyo issue Ahmed Ally kuiweka wazi tunawajibika pamoja. Sasa kukaa kuna reaction mbalimbali kupitia mtandao wa Instagram ambapo waliweza kuposti hiyo issue, na moja kati ya reaction kulikuwa kuna reaction za negative na kulikuwa kuna reaction za positive. Na moja kati ya reaction pale kwenye comment kulikuwa kuna comment nyingi sana, ikiwemo kuna huyu anaitwa Queen Avenger, si bora nikatoe sadaka kanisani au msikitini. Yeye anaona bora akatoe sadaka kuliko kuwatumia Simba Sports Club. Lakini Amsalma TZ pia tuliofurahi wote tujuane hapa, tunalipa deni hela ibaki wapelekwe wadaiwa sugu wapunguze madeni. Lakini pia Simba wa mtandao ameweza kuonyesha muamala wake, yeye ameona aonyeshe ushabiki wake kwamba jinsi gani anavyoipenda Simba Sports Club. Ameweza kuonyesha kiasi cha fedha ambacho ametuma. Lakini Engineer Nyagali, lakini MC David Nkia, wote hao wameweza kutuma hicho kiasi. Lakini wapinzani wamekuwa wakienda kucomment, yani majirani zao Simba Sports Club wameenda kucomment comment mbalimbali, ambao moja kati ya comment ya Kinega Yanga anasema kwamba haya sasa bakuli limeanza kutembea, hii ni aibu kubwa sana. Yani the always katika kitu ukiwa unakifanya hata kiwe kina positive way, lazima kuna watu ambao watakichukulia in a negative way. Kwa upande wangu mimi naona Simba Sports Club walichokifanya ni sahihi, kwa sababu waliovunja viti sio viongozi au sio wamiliki wa timu ya Simba Sports Club, bali ni wananchi au wanachama ambao wanamiliki 51% ya hisa za timu yao, ambapo wao ndo waliweza kuvunja hivyo viti baada ya CS Sfaxien kuweza kuanzisha lile fujo kutokana na maswala mazima ya dakika za nyongeza, ndo fujo lilipoanzia hapo. So tukitoka huko, tukiachana na hilo swala, tunawajibika pamoja. So mashabiki wa Simba, endeleeni kuwajibikeni kwa kile mlichokitenda. So japokuwa hawajafanya wote, lakini wale ambao waliofanya siku nyingine wapate akili ya kwamba Licha ya kufanya kitu lazima always ufikirie mara mbili, hichi ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi. So next time mashabiki wa Simba wanaweza wakawa na nidhamu ya hali ya juu kutokana na wametoa pesa yao kuweza kulipia hiyo fedha ambayo CAF wameitaja, ambapo mtu akitoa pesa yake kwa ajili ya suala fulani anakuwa anaionea uchungu. So next time anakuwa yuko very active, na kama aliwahi kufanya kosa nyuma basi atajirekebisha. Tukitoka hapo, Young Africans jana usiku wameweza kumtambulisha Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo. Kulikuwa kila mtu anaongea yake, huyu anasema hiki, yule anasema hiki. Sasa jana usiku saa 6 usiku Young Africans rasmi wameweza kumtambulisha Jonathan Ikangalombo, na moja kati ya comment zilikuwepo komenti za wachambuzi wakubwa wakubwa, ambapo moja kati ya komenti ilikuwa ni ya Justin Kese, mchambuzi wa mpira bwana. Huyu jamaa ni mnoko kinyama, anashambulia kwa nguvu na ujasiri mkubwa sana. Alafu akaishia hivyo. Yeye kwa upande wake anaona ni moja kati ya wachezaji ambao kwa always Young Africans wamekuwa kwa dirisha dogo, wamekuwa wako active sana tofauti na dirisha kubwa. Jonathan Ikangalombo ameweza kufanikisha usajili huo na kutambulishwa rasmi. Justin Kese yeye akaamua atoe comment ya design hiyo. Lakini pia kulikuwa kuna Mr. Mwanya, huyu ni mchekeshaji, ameweza kutoa komenti yake, ameandika ehe, alafu akaweka emoji za kucheka pale mbele. Lakini pia kulikuwa kuna Sixtoni, anajulikana pia ni mchekeshaji, lakini pia amekuwa na ni influencer mkubwa wa timu ya Young Africans, maana ni shabiki mkubwa wa Young Africans. Yeye ameandika chuma kimetua. Lakini pia kulikuwa kuna Official Kevo TZ, ni shabiki wa Young Africans, ameandika mzee wa kupima umri watu. Tunakumbuka mara ya mwisho mzee wa kupima umri alikuwa ni Tuisila Kisinda. So Ikangalombo pengine kupitia comment ya Official Kevo, yeye anaona kwamba huyu ndo next mtu ambaye ataenda kupima watu umri. Lakini pia tukitoka huko kuna za ndani au za chini ya kapeti. Inasemekana kwamba yule aliyowakataa Simba Sports Club ambayo ukaletwa mzozo hapa, namuongelea Lameck Lawi, anaweza akaenda either dirisha dogo ndo tayari hivyo lishafungwa sasa, anaweza akaenda Young Africans akaingia rasmi dirisha kubwa. Na hapa makubaliano baina ya uongozi wa klabu inasemekana, sio rasmi, inasemekana, narudia tena jamani, makubaliano baina ya uongozi wa klabu ya Coastal Union na Young Africans yameshakamilika. Lakini pia makubaliano baina ya uongozi wa Young Africans na mlinzi Lameck Lawi yameshakamilika pia. Kinachoendelea sasa ni makubaliano ya mwisho baina ya uongozi wa klabu ya Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club ambao nao wanadai wana haki na Lameck Lawi. Kumbuka kwamba Simba Sports Club aliweza kumtangaza japokuwa si kwa picha, alifanikiwa kumtangaza Lameck Lawi katika dirisha kubwa kabla ya kuingia msimu huu. Aliweza kumtangaza kuwa tayari ashamalizana naye. So mtu hawezi akakurupuka akaenda akamtangaza kama hajaweza kufanya malipo na kila kitu ikawa complete. So sasa hivi Coastal Union wanaelewana na Simba Sports Club. Kama kitaenda sawa, Lameck Lawi tutegemee dirisha kubwa akiingia katika timu ya wananchi. Lakini tukitoka huko, shirikisho la soka Tanzania TFF limetangaza kurejea kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara katika wiki ya kwanza ya mwezi Februari 2025 kwa michezo ya viporo kabla ya kuendelea na michezo ya mzunguko wa 17 ambapo tarehe rasmi pamoja na ratiba iliyofanyiwa maboresho zitatangazwa hivi karibuni. Lakini pia mabadiliko hayo yamekuja baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kusogeza mbele fainali za CHAN kutoka Februari 1, 2025 hadi Agosti 2025. Hivyo kutoa nafasi kwa bodi ya ligi kuu Tanzania kuendelea na michezo ya ligi kuu ya NBC ambayo ilisimama kupisha fainali hizo na ilikuwa irejee Machi 2025. Ikumbukwe kwamba Machi 2025 ligi kuu ndio ilibidi irudi baada ya kupisha Mapinduzi Cup na pia kupisha CHAN. So Lakini sasa rasmi baada ya CHAN kusogezwa mbele kupelekwa 2025, shirikisho la mpira wa miguu barani Tanzania hapa bara, Tanzania bara, I mean ligi kuu Tanzania bara, wanasema kwamba rasmi watairudisha ligi hiyo Februari, katika wiki ya kwanza. So tutegemee Februari na sio March tena kurudi kwa ligi. Lakini tukienda pale barani Ulaya sasa, tukienda kwenye tetesi direct, klabu ya FC Barcelona imemwambia mchezaji wao Ansu Fati aondoke klabuni hapo ili ipatikane nafasi ya kusajiliwa Marcus Rashford. Ansu Fati tumeona akitolewa kwa mkopo katika timu mbalimbali. So rasmi Barcelona ameona bora kama atatafuta timu aende direct ili wao waweze kupata nafasi ya kumchukua mchezaji Marcus Rashford kutoka Manchester United. Lakini tukitoka hapo tukienda katika swala zima la Khvicha Kvaratskhelia, huyu ni mchezaji wa Napoli. Kumekuwa kuna mgongamano au kumekuwa kuna mzozano ambao mashabiki wa Napoli wametokwa na hamu kabisa na mchezaji huyu, yote kwa sababu ya kukubali ofa ya PSG, na inasemekana kwamba mwamba mambo kila kitu yakienda sawa anaenda zake PSG. Sasa akiwa hapo Napoli alikuwa anapokea mshahara wenye thamani ya euro 1.8 million kwa mwaka. Yani kwa mwaka mzima alikuwa anapokea mshahara wenye thamani ya euro 1.8 milioni, yani milioni 1.8 euro. Lakini PSG wakamletea ofa yenye mshahara wenye thamani ya euro milioni 11. Hata ningekuwa mimi naenda brother, timu si ya mzazi wangu. So always hata ningekuwa mimi, yani ni mara 10 ya ile pesa ambayo alikuwa akichukua Napoli PSG ambayo wamemwekea. So tutegemee Khvicha Kvaratskhelia atakuwa akiwa kwenye uzi wa PSG kama kila kitu kitaenda sawa. Lakini pia tukienda direct katika gemu ambazo zimeweza kuchezwa jana, tukianza pale Premier League, Everton dhidi ya Aston Villa. Everton amechezea kipigo cha 1-0, lakini pia Leicester City dhidi ya Crystal Palace, Leicester City amechezea kipigo tena. Crystal Palace ameibuka kwa bao 2-0, lakini Newcastle United dhidi ya Wolves, Newcastle aliweza kuibuka kwa bao 3-0. Lakini pia Arsenal dhidi ya Tottenham Hotspur, Tottenham Hotspur ameweza kupigika kwa bao 2-1. Lakini tukitoka hapo tukienda zetu pale Serie A, Inter Milan dhidi ya Bologna wametoka sare ya 2-2. Tukumbuke Bologna pia aliweza kutoa sare ya 2-2 dhidi ya AS Roma. So ameenda kutoa sare nyingine katika game yake nyingine inayofuata dhidi ya Inter Milan. AS Roma, Inter Milan, kumbuka wote hao ni wakubwa, lakini Bologna ameweza kutunisha misuli yao na wakasema hapa tunatoka kila mtu tunagawana pointi moja moja hapa. Moja tunamwachia referee anarudi nayo home. Lakini pia kwa upande wa Bundesliga, VfL Bochum 1 dhidi ya St Pauli 1-0. Lakini pia Bayern Munich dhidi ya Hoffenheim. Bayern Munich kama kawaida yake mzee, ukikaa vibaya anakukandika bao nyingi. Ameweza kufanikiwa kushinda bao 5-0. Lakini pia Union Berlin dhidi ya Augsburg, ambapo Augsburg aliibuka kwa bao 2-0. Lakini VfB Stuttgart dhidi ya RB Leipzig, Stuttgart ameweza kuibuka kwa bao 2-1. Lakini pia Werder Bremen dhidi ya FC Heidenheim ambapo waliibuka kwa bao 3-3. Lakini tukienda kwenye Copa del Rey pale mjini Spain, Almeria dhidi ya Leganes, Leganes ameweza kuibuka kwa bao 3-2. Kumbuka hii ni round ya 16 bora. Pontevedra dhidi ya Getafe, Getafe aliweza kuibuka kwa bao 1-0. Lakini pia Barcelona dhidi ya Real Betis, Barcelona aliweza kuibuka kwa bao 5-1. Lakini pia Elche dhidi ya Atletico Madrid, Atletico Madrid aliweza kuibuka kwa bao 4-0. Lakini pia leo kuna michezo kadhaa pale Uingereza, lakini pia kuna michezo kadhaa pale Spain ya Copa del Rey ikiendelea raundi ya 16 bora, ambapo pale Uingereza Ipswich Town ataweza kucheza na Brighton, lakini Manchester United ataweza kucheza na Southampton. Lakini pia ukitoka hapo tukirudi zetu Spain pale Copa del Rey round ya 16 bora, Athletic Club dhidi ya Osasuna watakiwasha pale, Real Sociedad dhidi ya Rayo Vallecano, lakini pia Real Madrid dhidi ya Celta Vigo. Ulikuwa nami bin_Yusuf. Usisahau kusubscribe kwenye Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ambayo utaweza kujipatia masuala yote ya michezo na kiburudani. See you until the next time.